Bana, tumeona caption ya Rayvanny ambayo ameposti picha yake alafu akaandika "I love you", lakini tukaona pia na caption ya Paula akaposti picha yake akaandika "I love you". Sasa haya mapenzi bado yapo kati ya Rayvanny pamoja na Paula, si tunaamini, maana hata ukiingia kwenye page ya Paula mpya sasa hivi ambayo inajulikana kama The Real Paula Kajala, utaona kabisa kwamba watu wote ameweza kuwa block, lakini Rayvanny ni followers wake, ama tunaweza tukasema ni mfuasi wake kwenye page yake ya Instagram. Lakini ukienda kwa Rayvanny pia the same hivyo hivyo, ina maana amepata wapi akaunti mpya ya Paula? Kwa sababu ile nyingine tunajua kabisa kwamba sasa hivi ni ya biashara tayari imeshapigwa bei. Sasa inakuwaje? Si tunaamini kabisa kwamba haya mapenzi bado yapo, tunafungwa fungwa tu, lakini yawezekana mtoto yeye anampenda Rayvanny, lakini ndio hivyo watu wazima basi wanambanabana, ila kiukweli huo ndio uhalisia na ni jinsi ambavyo sasa hivi iko na ni jinsi ambavyo watu wanazidi kuona kabisa kwamba ili penzi linazidi kuwa moto, licha ya kwamba mama mzazi yeye amekataa kabisa kuweza kufuta tattoo, ambapo picha inayojionyesha na inajidhihirisha ya kwamba bado bidada Kajala anayo ile tattoo ya Harmonize ambapo hajaifuta, ingawa watu wanamuomba tu ya kwamba ahakikishe kabisa ya kwamba anaifuta kabla hajarudi kutoka Dubai, kwa sababu sasa hivi yuko Dubai, amesema atakaa Dubai kwa mwezi mmoja. Ngoja tuone, je, ni kweli atakaa mwezi mmoja? Na ndani ya huo mwezi mmoja basi ataweza kutufutia ile tattoo na kufanya vitu vingine vyote. Lakini alitupostia picha zake ambazo ndio hizo unazidi kuenjoy kwenye screen, akaandika "It all works out, trust yourself", kwamba kila kitu huwa kinafanikiwa, kazi unayotakiwa ni kujiamini tu mwenyewe. Kwa hiyo naye anatuonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini, lakini tattoo bado haijafutwa, na sisi tulisikia kabisa kwamba yuko razi akate shingo, lakini aweze tu kuifuta tattoo. Sasa sisi tunasubiri tuone, kwa sababu maneno mengi sana Waswahili wanasema, ila kisicho riziki bwana huwa akiliki. Lakini pia tunataka tuone action kutoka kwa Paula pamoja na Kajala. Paula anazidi kutudhihirishia kabisa kwamba anamfeel kabisa Rayvanny, ingawa watu wazima ambao ni wazazi wake na wale watu wengine wa karibu wanaweza wakazibaziba, lakini mtoto ndio hivyo ameshamuelewa chui. Ukiachilia mbali huko, tunakuja upande wa pili wa Kajala ambaye mpaka sasa hivi bado hajafuta tattoo ya Harmonize. Maswali yanabaki mawili, je, ni kweli wameachana ama ni kiki? Kwa sababu tunaona maandalizi ya moto sana ya video ya hashtag kama yanaendelea. Ukiangalia picha mbalimbali ambazo anatupostia bidada Angela lakini pia na Harmonize, si tunaamini kabisa kwamba ni lingoma li video project mpya ya hashtag kama ambao watu wengi wanaisubiria hapa mjini. Haya, sasa sisi tunakaa mkao wa kula, tunasubiri vitu vingine ambavyo vitakuja hapo mbele, maana sasa hatuwezi kujaji sana. Kazi yetu ni kuangalia tu. Sasa ili na wewe usipitwe na hizo update, unafanya kusubscribe na kutana notification, inakusaidia wewe unazidi kuhabarika zaidi kupitia channel yetu ya YouTube, lakini pia unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Tete Inawa kwa na kesho nao pia ni siku. Bye bye.